Na mtazamaji, tukisalia na taarifa zinazofungamana na maandamano yaliyofanyika ni kwamba Rais William Ruto amesema kwamba haitakuwa tena mazoea kuhusu maandamano yajayo.
Akihutubia wakazi wa Homa Bay kwenye hafla ya kumkaribisha nyumbani katibu wa usalama Raymond Omollo, rais amesema kwamba sheria kuhusu uhuru wa maandamano hairuhusu fujo wala uharibifu wa mali.
Mjadala kuhusu maandamano ambayo yameratibiwa kufanyika wiki ijayo na muungano wa Azimio la Umoja uliendelezwa na Rais William Ruto kwenye hafla ya kushukuru uteuzi wa katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo katika shule ya upili ya wavulana ya Oriwo, kaunti ya Homa Bay. Rais Ruto akisema kwamba haitakuwa tena mazoea kuhusu maandamano yajayo.
It is not going to be business as usual, and we are not going to use certain provisions of the Constitution to cause mayhem, to cause anarchy, to destroy property, to destroy life, merely because we are hiding behind certain provisions of the Constitution. The same Constitution mandates government to protect lives, property, interests of all other Kenyans.
We had some hitches.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki ambaye aliambatana na rais kwenye shughuli hiyo, vilevile akishikilia msimamo wa Rais Ruto.
There will be no violence, there will be no obstruction of businesses, and there will be no loss of life and destruction of property on Wednesday, on Thursday, on Friday, or any other day.
Mimi nataka niwahakikishie Wakenya, we will mobilize every resource to protect the property, the lives, the interests of every Kenyan as we go forward.
Rais Ruto akisema kwamba yuko tayari kuzungumza na kushirikiana na viongozi wa eneo la Nyanza kuhusu uboreshaji wa utekelezaji wa serikali. Rais akirai wakazi wa Homa Bay na Nyanza kwa jumla kumuunga mkono kwa kuwa analenga kufanikisha maendeleo mbalimbali kama vile ujenzi wa kiwanda cha samaki katika kaunti ya Homa Bay na ujenzi wa nyumba za nafuu katika kaunti hiyo.
A number of things we've been able to accomplish, and it's all for all of us to see.